Jina langu ni Suleiman Fakihaji, mratibu wa elimu ya afya wilaya ya Micheweni. Tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya na leo tupo na kipindi maalum kupitia chaneli yetu ya Micheweni Digital TV, kipindi maalum kinachosema thamani ya afya katika jamii. Sasa kabla ya kuendelea na mada yetu ya leo, lazima tujue mfumo mzima wa mwenendo wa afya katika wilaya yetu. Katika wilaya yetu ya Micheweni kwa sasa ni miongoni mwa wilaya ambazo zimejengwa na sheria 25 na tunazihudumia sisi wilaya ya Micheweni, tuna vituo vya afya 16. Mwenendo wa maradhi mbalimbali ya milipuko na yasiyoambukizwa kwa sasa wilaya ya Micheweni yameanza kupungua kila uchao kwa juhudi kubwa ambazo zinafanyika kwa utoaji wa elimu ya afya vikisimamiwa na kitengo cha elimu ya afya pamoja na Wizara ya Afya na Ofisi ya Afya wilaya ya Micheweni. Lakini kwa leo katika kipindi chetu maalum cha thamani ya afya katika jamii tuna mada ya surua. Tutaizungumza kwa upana wake, nini surua na inapatikana vipi, inaambukizwa vipi, inasambazwa vipi na vipi njia za kujikinga kwa kipindi hichi maalum. Sasa tuanze na surua. Surua ni mmojawapo ya magonjwa ya maambukizi yanayotishia kwa binadamu. Pamoja na kuwepo chanjo ya ugonjwa huu, bado surua ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo vingi vya watoto walio chini ya miaka 5 katika baadhi ya maeneo duniani, hasa kwa nchi zinazoendelea. Ugonjwa huu ambao ulitoweka katika baadhi ya nchi umeanza kurudi tena kwenye nchi yetu ya Tanzania na hasa kwa Zanzibar. Takwimu za ugonjwa huu kwa sasa zilikuwa zimeendelea kupanda hususan kwa wilaya yetu ya Micheweni, lakini baada ya wataalamu wetu wa afya kuendelea kutoa elimu katika jamii na kutoa huduma za chanjo na matibabu yanayoakisi na ugonjwa wenyewe, basi imeanza kushuka na kwa sasa hatuna mgonjwa yoyote aliyepo katika hospitali yetu ya wilaya. Surua husababishwa na nini? Surua huenezwa na aina ya vijidudu vidogo vidogo visivyoonekana kwa macho vinavyoitwa virusi. Vijidudu hivi havionekani kwa macho mpaka utumie darumini. Jamii hii ya virusi hupatikana katika mfumo wa hewa. Hukaa katika kamasi na majimaji yaliyopo katika mfumo wa hewa. Kwa sababu hii virusi huenezwa kwa njia ya mfumo wa kupumua. Virusi hawa wanaweza kuishi hewani kwa muda wa hadi saa 1 baada ya kutolewa kwa kupiga chafya au kukohoa au hata mazungumzo na mgonjwa. Hii ina maana kuwa ili kuambukizwa surua si lazima mtu akutane uso kwa uso na mgonjwa. Watu ambao hawajapata chanjo ya ugonjwa huu wapo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa surua. Baada ya kuona mchanganuo wa surua ni nini, lakini pia kuona utangulizi wake kwa undani, sasa tuangalie dalili za surua. Kuna dalili mbalimbali ambazo zinajitokeza baada ya mtu kupata ugonjwa wa surua. Kawaida dalili za mwanzo zinaanza kuonekana baada ya siku 8 ya kupata maambukizi. Mgonjwa huwa na mafua mepesi, homa, kukohoa na macho kuwa mekundu. Lakini baada ya hapo, baada ya siku 2 ama 4 tangu kuanza kuonekana kwa dalili za awali, ukichunguza mdomo wa mtoto utaona kuna vidonda vyeupe kwenye utando wa mwekundu ya ndani ya mdomo. Sasa hizi ni miongoni mwa dalili, na dalili nyingine zinazoendelea ni kwamba vile vile mgonjwa anaweza kuwa na vipele vidogo vidogo sana ambavyo vinakuwa vigumu kuvitambua kwenye mwili wake. Lakini kwa kawaida vipele hivi huanza usoni na kushuka kidogo kidogo nyuma ya sikio na kabla ya kutapakaa mwili mzima siku zinazofuata. Vipele huongezeka na kuwa vingi kadiri siku zinavyopita. Kawaida hali hii ya vipele takriban vinaweza kudumu kwenye mwili wa mtoto ama mtu kwa kuchukua kati ya wiki 1 na 2. Vipele hupotea baada ya siku 7 na kuacha ngozi iliyobabuka. Hata hivyo, kukohoa kunaweza kuendelea kwa siku zaidi ya 10. Mpenzi mtazamaji wa Micheweni Digital TV, baada ya kuona utangulizi wa magonjwa haya ya surua na kuona unaambukizwaje, lakini kuona dalili zake na ishara, sasa twende mpenzi mtazamaji moja kwa moja mimi na wewe kupitia chaneli yetu pendwa hii ya Micheweni Digital TV kuona matibabu ya surua. Hakuna matibabu maalum ya surua Hivi wamethibitisha wataalamu wa afya ulimwenguni kwamba hakuna matibabu maalum ya ugonjwa wa surua. Mgonjwa hupata huduma kutokana na dalili alizo nazo. Dalili kwa kawaida huisha ndani ya wiki moja. Baadhi ya dawa huweza kutumika kupunguza homa na maumivu. Inasisitizwa sana mgonjwa apatiwe vitamin A ili kupunguza hatari ya kifo na madhara ya surua. Athari zake, mpenzi mtazamaji wa Micheweni Digital TV, katika kipindi hichi maalum cha thamani ya afya katika jamii, tunaangalia sasa athari za ugonjwa huu wa surua. Ingawa baadhi ya wagonjwa hupona katika kipindi cha siku 10 mpaka 14, baadhi hupata matatizo zaidi yanayoweza kuwa ya muda mrefu kama vile maambukizi ya njia ya masikio, lakini pia maambukizi chini ya mfumo wa hewa, yaani kupata homa ya kichomi ikiwemo nimonia. Lakini pia surua inahusisha ni aina mbalimbali ya mashambulizi kwenye ubongo na kupoteza maisha. Surua pia athari yake nyingine inaweza kusababisha utapia mlo kwa sababu ya ukali wa ugonjwa, lakini pia mtoto mwenyewe ama mtu aliyepata ugonjwa hawezi kula vyakula vizuri vyenye kuleta virutubisho katika mwili. Lakini pia surua husababisha upungufu wa vitamin A kwa sababu pia na ugonjwa, ina maana mgonjwa anaweza kupata upungufu wa vitamin A. Na tatizo la macho kuwa kubwa zaidi, ambapo sehemu nyeupe ya jicho hutoboka na kusababisha upofu. Pia mpenzi mtazamaji, maambukizi katika misuli ya moyo pia huathiri ugonjwa huu. Baada ya kuona athari za ugonjwa wa surua, sasa mpenzi mtazamaji wa Micheweni Digital TV, naomba tufungashe mimi na wewe moja kwa moja tuende tuone kinga ya ugonjwa huu wa surua. Surua ni ugonjwa unaoweza kuzuilika kwa njia ya chanjo na ni muhimu kuzingatia ratiba ya chanjo surua kwa watoto ili kusaidia kuzuia maambukizi haya. Sasa chanjo inapatikana kuanzia miezi 9, dozi ya kwanza, lakini dozi ya pili ni miezi 18, maana yake mwaka mmoja na nusu. Hivyo tunatakiwa tufuate ratiba ya chanjo kwa miezi 9. Mtoto anapotimia miezi 9 apate sindano ya kwanza, lakini anapofikia miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu, apate sindano ya pili. Mara chache sana mtu anaweza kupata surua hata baada ya kupata chanjo, wataalamu wamethibitisha, lakini kwa asilimia 80 na kuendelea anaweza asipate maambukizi, na hata akipata maambukizi hayawi makali kama mtu ambaye hajapata chanjo ya surua. Kwa vile ugonjwa wa surua unaenea kwa njia ya hewa, ni vizuri mgonjwa akatengwa na watoto wengine, yaani sio kutengwa kwa maana kwamba hapati huduma, atengwe, aekwe mbali kidogo na wengine ili kuzuia maambukizi yasiende kwa mwingine. Lakini pia muhimu kutafuta ushauri wa daktari haraka pale unapoona mtoto ana dalili za surua. Mwisho mpenzi mtazamaji wa Micheweni Digital TV, ikiwa una maoni yoyote, una ushauri, una mapendekezo na kutaka ufafanuzi zaidi, toa maoni yako kupitia kipindi hichi cha Thamani ya Afya katika Jamii kupitia YouTube yetu ya Micheweni Digital TV. Kumbuka, surua ni ugonjwa hatari, unaweza kuua na kusababisha madhara muda mrefu, lakini chanjo dhidi yake inazuia hatari hiyo. Unapohisi mtoto ana dalili za surua, mpeleke haraka kituo cha afya ili apate huduma inayofaa.